Viongozi wanajikaanga, viongozi kuleta matatizo, wanaleta matatizo wao wenyewe, wanajikaanga kwa mafuta yao wenyewe, kwa sababu mnachokifanya washabiki sio wajinga. Sisi wote tunaangalia, tunajua sasa mpira uko wazi, sasa tunaangalia mpira. Maana yake ni kwamba kama tunaangalia mpira tunajua matatizo yako wapi. Sasa huwezi kumweka scouting huyo huyo mwaka jana, mwaka huu ndo ambaye labda amependekeza kwenda kuletwa Ibn Kram, kuja kusajiliwa, kurudishwa tena Luis Jose Nixon, kwenda kusajiliwa wachezaji waliokuwepo pale, kitu ambacho kwa standard ya Simba sasa hivi haitakiwi uangalie mchezaji ambaye kwamba eti kwa sababu amepita Simba ambaye kuperform Simba, kwa hiyo tukimrudisha ataperform. No. Wapi sisi wanachama au washabiki tuna kawaida ya mapenzi. Mtu sasa hivi unaweza kumfuata ukamwambia bwana vipi Okwi, anakuambia arudi. Sasa unajiuliza Okwi yuko katika kiwango kile, lakini anakumbuka standard ile ya Okwi. Anataka kuambia arudi tena. Ndio hiki kicha Luis Nixon. Nixon yule aje. Sasa klabu kama Simba lazima inapokuja mchezaji kama yule amekaa miezi 10 nje ya uwanja, ana uvumilivu wa kukaa bila kucheza mpira au amejiachia? Maana yake atakavyokuja hapa ni lazima umfanyie trial. Kama kweli mna mapenzi na mfanyie trial kwamba tuangalie, je, yuko katika standard ile au hayuko katika standard ile. Unarudi kwa Ibn Kram, amekuja akiwa na injury, hajafaidi hata Simba, hajacheza hata Simba. Mchezaji mzuri lakini hajacheza hata Simba. Lakini wakati anakuja viongozi wafanyie vipimo wachezaji. Kama mnafanyia vipimo wachezaji, why tunatoka kuvunja mkataba sawa dogo ametutia hasara. Leo tena tunamleta Ibn Kram akiwa na injury zile zile. Yaani tulichokifanya mwaka jana ndio tutakiwa tunakifanya leo mwaka huu tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinawatafuna viongozi wetu. Na lazima wakae waangalie kwamba standard tuliyofikia kwa klabu ya Simba standard kubwa, sio standard ya kumchukua mchezaji kwa kumjaribisha. Sio standard ya kumchukua mchezaji kwa sababu washabiki wanapiga kelele tuletee huyu, tuletee huyu. Mfanye scouting ya kutosha. Wachezaji wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Kwa mfano mimi naweza kukupa mfano wa karibu. Kuna wachezaji wako Azam pale. Kabla kuja pale Azam hatukujua kwamba wako wapi. Hata kwa watani wetu. Nani alikuwa anajua Max Nzengeli yuko anatokea sehemu gani? Aliwahi kucheza Tanzania? Pacome aliwahi kucheza Tanzania? Why mbona amekuja wana perform? Maana yake ni kwamba usimchukue mchezaji, chukua mchezaji kwa sababu ya performance yake, ya uwezo wake. Na sisi Simba labda tuwakumbushe viongozi au tuwaeleze viongozi. Huu ni ushauri, tunawashauri tu. Sisi ni wanachama, tunashauri. Mimi ni mwanachama, sio mshabiki. Tunashauri. Ile ya kusema kila saa 7 tunadondosha mtu, ile saa 7 tunadondosha mtu, mimi sioni kwamba ina impact kubwa sana. Kama kweli tuko serious, tafuta nondo 5. Yaani tafuta watu kweli watano, kavunje mikataba ya watu kweli watano, watie pale ndani klabu ya Simba, atakupa impact. Lakini kama unataka ushushe wachezaji 10, huyu sijui ameachwa na timu yake, unataka uchukue, huyu sijui kafanya kitu gani, unataka ubebe. Huyu. Sioni sababu. Kwa sababu sisi standard tumefikia, takiwa tutafute mchezaji zaidi ya Chama, mchezaji zaidi ya Saido, mchezaji zaidi ya Mzamiru, mchezaji, yani maana yake ni kwamba tunajua kwamba tuliokuwa nao washaanza, energy ishaanza kuchoka, ametufanyia mengi makubwa. Energy ishaanza kuchoka. Tunapomleta huyu zaidi ya Kapombe au zaidi ya Shabalala, atakuja kuchukua namba kwanza. Shabalala atapata energy ya kucheza, hata akipata injury unasema tutamuingiza Shabalala kwanza, ni mzoefu katika nafasi ile. Lakini huwezi kuniambia leo hii nikuulize mwandishi wa habari, akumia Shabalala badala yake nani? Maana yake ni kwamba anapoumia Shabalala, yani pale unaangalia anamchezesha nani. Hata akiingia atakaingia, daraja lake la Shabalala na huyu ambaye yuko benchi ni mbingu na ardhi, mbali kwa mbali. Timu kubwa kama Simba inastahili kuwa hivyo? Haistahili kuwa hivyo. Kwa hiyo tuwaambie viongozi wetu, viongozi wa Simba, hii ni klabu kubwa. Kama ni klabu kubwa, katika wakiingia kwenye dirisha la usajili, wasajili kutokana na standard ya klabu kubwa, wasajili kutokana na standard ya klabu ndogo. Sio klabu ndogo bro, ni klabu kubwa sana. Ndio maana hata kwenye 10 bora tumo. Lakini kupanda juu ni kitu rahisi sana, lakini kuporomoka chini, yani kupanda juu ni kitu rahisi, lakini kuporomoka chini pia ni kitu easy sana. Ndio hii viongozi standard wanaileta, sio standard nzuri.
Miezi ya katikati hapa kulikuwa na mtu mmoja alikuja, yani alikuwa fighter mmoja mkali sana, akathubutu kusema kuwa Mimi siwezi kwenda timu yenye rangi ya manyoka nyoka. Ile ilikuwa promotion ya upande wa Simba au ilikuwa ule mtu kweli wanamhitaji Simba au ilikuwa kuja tu kuwatisha watu? Yule jamaa nadhani ni Manzoki kama nitakuwa sikosei. Ile ilikuwa ni nini kwa upande wako, ulikuwa unaitafsiri kama nini?
Kwanza mimi niongee wazi, kwa sababu kwanza mimi sio chawa wa viongozi, mimi ni mwanachama. Ni mwanachama na pia kadi yangu halali. Nafanya kazi zangu halali. Sitegemei klabu ya Simba, yani mimi nategemea klabu ya Simba nipate furaha tu. Bro, juzi mimi nimefunga uwanja wa Taifa, nimeondoka saa 4 pale. Niko peke yangu kwenye bajaji nimekaa. Nashindwa kuondoka ndani ya uwanja wa Taifa, tumepigwa chuma 5 pale uwanja wa Taifa. Nimekaa mimi pale, mimi nakaa Gongo la Mboto, lakini naiangalia njia ya Mbagala, nataka kuelekea Mbagala bro. Kwa hiyo sisi furaha yetu kwanza uelewe kwa furaha yetu mimi Simba kufanya vizuri. Mimi niseme kwamba umeniuliza swala la Cesar Lobi Manzoki. Of course Cesar Lobi Manzoki ilikuwa ni utoto. Umeelewa? Yaani mimi for me maybe ni utoto usioendana na uhalisia. Yaani ni utoto usioendana na klabu ya Simba. Hauwezi kuleta mchezaji eti mnamleta mchezaji kwenye kampeni. Umeelewa? Yaani mchezaji atakiwa aje Simba kusajiliwa. Manzoki sio mwanachama wa Simba bro. Yaani mimi niliongelea pale pale kwenye mkutano pale. Yaani kama kuna baadhi, kuna clip zipo, au kuna baadhi ya waandishi habari waliotuhoji pale, niambia pale pale kwenye mkutano kwamba bro, aliyemleta Manzoki mimi kula yangu ameikosa. Kwa sababu Manzoki hakutakiwa aletwe pale, anatakiwa aletwe uwanjani.
Ni utoto.
Yaani of course ni utoto, ni utoto. Yaani utoto, utoto, utoto kabisa, usiokuwa na msingi kabisa, ni utoto. Kwa sababu hamna kitu chochote ulichotuletea. Kwa sababu haiwezekani unamleta mchezaji kwenye mkutano. Mchezaji sisi tunataka tumuone ana perform ndani ya klabu. Ungetuletea ukatuambia tumemalizana naye, huyu atakuja kuperform ndani ya klabu ya Simba. Hakuna, ule ni utoto. Mimi binafsi toka pale nimesema aliyemleta Cesar Lobi Manzoki hapa kwa sababu ya kuja kuchagiza kampeni. Of course mimi kula yangu anaikosa. Yaani for me siwezi kumpa kama ni anajulikana, siwezi kumpa hiyo kula yangu kwa sababu najua huyu si mkweli, ala kutuelekeza sio kweli. Mtu mkweli ni yule anayemleta mchezaji halisia, lakini usituletee mchezaji eti kwa sababu ya kuja kuonyesha watu. Never, never, never. Utoto huo, utoto. Hatuna standard hiyo. Hiyo standard tushavuka.
Hiyo standard mshavuka hiyo standard.
Tushavuka standard.
Unajiona kwamba Simba ya Kadena pamoja na Matola unaiona pale ambapo wewe kama shabiki unahitaji Simba yenye matokeo, Simba yenye furaha, unaiona ikiwa ndani ya hawa watu wawili na benchi lao lote la ufundi?
Of course sioni hapo, na sioni hapo kwa sababu nadhani tuko kwenye kipindi cha mapumziko. Naweza kusema kwamba yani kutoka moyoni mwangu niseme kimekuwa kipindi cha mapumziko hiki, ligi kusimama kwa huu muda kilikuwa ni kipindi mwafaka kwa Simba kuliko kipindi chochote kile, kwa sababu light kama mechi ya juzi tuliotoka kucheza, halafu zingekuwa kuna mechi nyingine back to back, kulikuwa na mechi nyingine hivi karibuni, asa ingekuwa na hali mbaya zaidi, kungekuwa na hali mbaya zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho cha kutuliza hali ya hewa. Mimi simuoni Kadena na Selemani Matola kwamba wataendelea kubaki kwenye benchi la ufundi la Simba. Naamini viongozi lazima ataleta kocha hivi karibuni, lazima ataleta kocha, sababu tukumbuke kwamba tarehe 20, almost 20 tuko na ASEC Mimosas. Ukiangalia ASEC wana vijana wadogo, ni timu ambayo inajengeka, imejengeka kitimu. Wale timu yao ni kama chuo. Umeona ASEC Mimosas ni timu nzuri. Hiyo of course watatupa shida sana, watatupa shida. Wana watoto wadogo wanakimbia, wana watoto wadogo wanapiga mpira wa kisasa kabisa. Wanatupa shida. Kwa hiyo bila kumpata mwalimu haraka haraka, pata mwalimu haraka haraka kuiunganisha timu, of course sioni Simba mbele zaidi, kwa sababu hata hapa kufika hatua ya makundi bro hatujashinda hata mchezo mmoja. Sio Simba tuliyozoea. Tulizoea tunaingia pale Sivita anakula 4, anaingia hali anachukua kimoja pale anaondoka, anaingia si nani anachukua 4. Hiyo ndio Simba tuliyoizoea sisi. Lakini Simba tuliyoizoea na tunayejua sisi.
Hiyo ndio Simba
Sasa inapotoka pale inarudi tena kwenye level nyingine. Bro, kiukweli naamini kabisa viongozi wa Simba wana haki, wana haja ya kujitathmini.